Wiki hii kuna mrembo huyu ambaye anaitwa Irene ametrend sana Instagram, na hii ni baada ya challenge ambazo mchekeshaji Kiredio amekuwa akizifanya. Zile anampigia mwanamke wa mtu anamuuliza sijui mtaje bebi wako, vitu kama hivyo. Kama unafuatilia huko social media, nadhani mimi mwenyewe nimeanza kuviona zaidi wiki hii. Sasa kuna huyu bidada ambaye anaitwa Irene, yeye alikuwa na graduate pale UDSM, na baada ya kugraduate boyfriend wake akaamua kumfanyia surprise ya kumnunulia gari lakini pia keki, na akamtuma Kiredio avipeleke hivi vitu, ila kwa sharti moja tu, huyu dada alitakiwa kutaja jina la mpenzi wake, na kama angetaja jina sawa, basi angeweza kukabidhiwa hilo gari pamoja na hiyo keki. Kwa maana nyingine ni kwamba jamaa alinunua gari na keki bila kumwambia mwanamke wake ama huyu girlfriend wake. So alitaka pengine kupima uaminifu wake kama yuko peke yake na vitu kama hivyo. Hizi ni challenge ambazo mchekeshaji Kiredio amekuwa akizifanya. Sasa baada ya Kiredio kumpelekea gari na keki huyu dada, akamwambia bwana, hii ni zawadi ambayo boyfriend wako ameinunua, lakini ili nikukabidhi hili gari pamoja na keki inatakiwa utaje jina la boyfriend wako, ni nani, anaitwa nani. Ukiweza kufanya hivyo na umepatia, basi nitakupatia gari na keki. Maajabu ni kwamba Irene alichemka. Kidogo alijiumauma, baadaye akaja kutaja jina la Beni. Beni ambaye sio boyfriend wake ama sio jina la boyfriend wake. Akawa amekosa gari na keki ikawa imeishia hapo. So ilikuwa ni story kubwa sana huku mtandaoni na ilienda viral sana. So nimeona Clouds wamemhoji huyu dada na wakamuuliza, vipi, unajisikiaje baada ya kukosa gari, imekuwaje pengine ukamtaja Beni ndo boyfriend wako, kwa nini pengine una wanaume wengi? Kwenye maelezo ya huyu dada ni kwamba anasema Beni kumbe ni baba yake, anaitwa Benjamin. So alimtaja Beni kwa maana akimaanisha baba yake, na alihisi pengine baba yake ndiye ambaye amenunua hiyo zawadi. Lakini kiufupi ni kwamba yeye na boyfriend wake huyu ambaye alinunua hili gari na keki wameshaongea, wameamaliza na amekabidhiwa hilo gari pamoja na keki. Na nimeona pia kwenye page yake Instagram kupitia Insta story alikuwa ameshare picha hizi ambazo zinaonyesha keki na nini zilizonunuliwa, na akasema pia kwenye interview ambayo imefanywa na Clouds, kama watu watataka kuliona gari basi yuko tayari kulionyesha kwa sababu ameshakabidhiwa na ni mali yake, au vipi? So wamesort issue na boyfriend wake, imeisha. Kiufupi ni kwamba yule Beni ambaye alitajwa ni baba yake mzazi, au sio? Nadhani pengine umekutana na hii story, niambie una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.